Livenagee, mabibi na mabwana, na hii inafanyika bila vifaa vyangu vya kazi kwa sababu huyu mtu inabidi ni muwai, ni mtu mkubwa na inabidi ni muwai kwa sababu time yake ni sio kubwa sana, na mimi mavifaa yangu ya kazi hapa yalikuwa yananigomea gomea, unajua tena mambo ya wazungu. So nipo na Farid Kubanda, ladies and gentlemen, na nataka nipige naye story kwa dakika 0 na tayari ameshafika. Here we go, naomba nimuunge Faridi hapa. Faridi, Faridi. Yes.
Yes. Hapo unaniona vizuri?
Yes. Brother Farid,
Hey, mambo vipi?
fresh, unapatikana Dar es Salaam sehemu gani hiyo?
Ah.
Ungo nyingi.
Bana studio mambo ya manani hayo, mambo ya soundproof.
Okay, Faridi, thank you so much kwa time yako ulionipa hapa. I know jinsi ambavyo uko busy kuelekea Agosti 13, najua kuna vitu vingi vinaendelea, but naomba tuanzie hapa hapa.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho natamani tuongee Faridi ni kuhusiana na issue ya uwepo wa uhuru na matumizi ya huo uhuru, na nadhani ni hoja ambayo umeshaijibu sana, lakini natamani nijue kama huwa inakubana kwamba kuna nini, kuna kama sanaa yako imeshatengeneza sera ambayo watu waliamini utaifuata na utaondoka kwenye hiyo sera, na mojawapo umeona reaction yake kwenye issue ya mapiano, na mimi pia imenisurprise kwamba hata mimi nilikuwa na feel hivyo kwamba ilishanichukua sana hiyo sera ya kwamba Fid Q ni mtu wa aina hii. Kuna kipindi ushawahi kujikuta kwenye hicho kifungo, ushawahi kufeel hiyo?
Mwisho wa siku hivi ni vifungo ambavyo tunajiwekea wenyewe na kusahau kwamba tunafanya sanaa.
Yeah.
Sanaa kwa maana ya kwamba kitu ambacho hakina mipaka according to Shaban.
Yeah, weka vizuri tukuone Fidi, sorry, tukuone vizuri bro. Okay?
Hapo vipi?
Yeah, hapo sawa.
Nasema huwa tunasahau kwamba tunafanya sanaa kitu ambacho hakina mipaka according to Shaaban Robert. Umenielewa? Alisema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka. Mimi nikasema kwamba sanaa ni kitu ambacho hakina mipaka ili mradi usivuke mstari. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama ni kitu ambacho hakina mipaka, kama msanii unaruhusiwa kujiexpress kwa kupitia sanaa kwa namna mbalimbali ili mradi usivuke mstari. Kwa bahati mbaya tunafanya kazi au tunatoa vibao kwenye jamii ambao kwanza tunahitaji kuelimisha aina ya sanaa ambazo tunafanya, lakini pia tuna gatekeepers ambao wana imani na wameamua kuamini vile ambavyo wanataka wao ndio iwe, kitu ambacho sio sahihi kwenye sanaa. Yaani tuna maajabu nyingi.
Unazungumzia uhuru gani? Najua ukizungumzia gatekeeper specific unazungumzia watu kama mimi. Unazungumzia uhuru gani? I mean mstari gani? Ni mstari gani unazungumza?
Nazungumzia uhuru wa kuwaacha wasanii waweze kujiexpress kwa namna mbalimbali kwenye sanaa. Umeelewa vizuri? Nazungumzia uhuru, nazungumzia wale ambao walistuka kusema kama Fid Q anafanya amapiano, Fid Q, oh my goodness, hip hop imekufa. Wote waliosema vile, cha kushangaza amapiano imetoka bado nimerap. Hawajasema kwamba da, lakini karapu wameamua kubaki na misimamo yao tu kwamba hawajapenda mimi kutumia huu mdundo.
Ni mstari gani ambao uliumention? Ni mstari gani unahisi hautakiwi kuuvuka kwenye rap au kwenye mziki wako?
Unapokuwa unafanya hip hop, unatakiwa kukumbuka kitu kimoja. First thing first, as an artist, lazima ujue kurap. Na kwenye kurap kuna shida nyingi. Kuna kuwa versatile, yani uwezo wa kubadilika kwenye midundo tofauti tofauti na kujiexpress pasina kuonesha kama CV. Sijui umeelewa vizuri. So kila mtu hawezi kurap. Unaweza kurap katika dundo, lakini unaporap katika dundo unaweza ukalilatia vizuri, lakini ukaonekana kama una force hivi. Haujai, kuna namna ambavyo una deliver haikai vizuri. Yaani kutakuwa kuna shida mahala. Sasa unapokuwa ni rapper ambao unajihusisha na hip hop, cha kwanza uweze kuwa versatile, uweze kubadilika katika kila mdundo. Yaani uweze kuwa tu una staili moja kila siku. Hiyo lazima itawachosha watu. Ni kama wewe tu nikupe mfano kwamba kila siku wewe unakula tu wali maharage kuku, wali maharage kuku. Huwezi kufurahia maisha.
Okay.
Unataka at least hata siku moja ule picha na nini, mambo ya buffet.
Tukiondoka kwenye hiyo hoja ya Fid Q, tuzungumzie issue ya, hatuondoki sana kuimalizia hiyo hoja, ni kwamba hiyo legacy ama hiyo picha ama hiyo taswira watu waliokuwa nayo kichwani ambayo inawasababisha waamini kwamba hukutakiwa kufanya hivyo, hawa wanaoamini, hatuwezi kupuuza huo uwepo huo. I'm sure imewahi kukupa, umewahi kufaidi matunda yake somehow kwenye maisha yako ya sanaa, vile wanavyokutreat watu, jinsi wanavyokuheshimu, imekupitisha kwenye platforms kadhaa ambazo mtu mwingine ambaye anafanya mapiano ama sehemu nyingine asingepita. Unakubaliana na hilo?
Nakubaliana na hilo kabisa, lakini Haya ni matokeo ya msanii anapokuwa ameamua kufanya au kutoka out of his comfort zone. His or her comfort zone. Unajua huwezi kuwa, you can't be doing something over and over again. Kila siku wewe unapigaga tu midundo hii midundo hii. No, unahitaji kidogo kujinanii, kuevolve kidogo, ubadilikie kidogo. So umeona kama nimerudi saizi, nimerudi tu na kijitangazo cha Legacy, lakini kila mtu yu like we happy you're back, lakini kama vilikuwa vinaendelea kutoka kila siku, pengine wasingekuwa wanafurahia kwa sababu wanaona ah, hii ndio vitu vyake waga anatoa hivi. Sijui umenielewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo
Okay, sorry.
sometimes inabidi uchakachue kidogo, lakini mwisho wa siku bado mimi nabakia na watu wangu wale wale wa siku zote na kuwakumbusha kwamba zile verse zangu ambazo ninapiga katika madude na Chino, ukizitoa unavisha mdundo wa boom bap zinakaa vyema, kwa sababu mule ndani sijaleta ubaya, sijaleta mambo hayo.
Lakini ukisema, lakini unakubaliana na Faridi, kwanza kuna kitu kinapiga kelele hivi kwenye simu yako. Ndio maana ungekitoa ili tupate
Hapo vipi?
hapo sawa. Sawa, Fid Q, nilikuwa natamani sana kwenye kumalizia uniambie ni mstari gani uliosema kwamba ili mradi usivuke mstari. Mstari gani sasa kama unaweza ukafanya kila kitu?
Yani kuvuka mstari kwa maana ya unajua ni art. Wewe ni mwandishi wa habari, unajua anything cultural or racial, anything cultural, religious or racial determination is dangerous. Ubaguzi wa masuala ya watu katika masuala ya rangi, kabila, dini, gender na kila kitu ndio vitu ambavyo havitakiwi. Unajua hiyo ni misingi ambayo mnayo nyinyi kama waandishi, sisi kama wasanii pia tunayo.
Okay.
Sijui umenielewa vizuri.
Alright. Yeah.
Yaani umeona kama kesi ambayo kidogo ipate Simba kwa kumtumia yule albino kwenye nani zao.
Yeah.
Unajua kilichookoa yule albino mwenyewe akasema kwamba ni yeye ndo alijisikia kufanya hivyo na kushurutishwa au kushawishiwa na mtu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Sawa.
Just like that wakajikuta wamepona.
Yeah,
Sasa angesema kwamba alishurutishwa au kushawishiwa, labda alipenyezewa vipande vya rupia, ndio yeye akaamua kwenda kufanya utani ule ambayo umetafsirika kama ni udhalilishaji, ingekuwa shida kwa timu ya Simba.
Okay. Fid Q, tuone kwenye jambo la pili kabla hatujaingia kwenye Agosti 13 nini kinaenda kutokea. Natamani unipe kwa kifupi. Kuna hii theory mimi na ya utamaduni wa hip hop. Utamaduni as culture.
Yeah.
Unahisi ni utamaduni ambao una nature ambao mimi nikifikiria kwenye logic ya ninavyojua utamaduni wowote. Kwanza ni utamaduni ambao watu wameurithi bila hiyo jamii kuja kuhamia hiyo sehemu, na najua sometimes hata ukitoka huku ukaenda ukapeleka utamaduni labda Arusha, huwezi ukaupeleka huo utamaduni wako, lazima wewe ndio utafanana na utamaduni wa pale. So naiangalia hip hop upande wa utamaduni, naona kama kwa jinsi dunia inavyozidi kuwa kijiji, ni kama kitu ambacho kitakuja kupoteza maana na itabaki tu muziki kama hip hop kama muziki. Unaiona hiyo?
Sioni hiyo kwa sababu mimi najua tafsiri sahihi ya neno utamaduni. Unajua, unapokuwa unazungumzia utamaduni, kwanza lazima ujue utamaduni maana yake nini.
Okay.
Utamaduni kwa maana ya haraka haraka bila usumbufu wowote, utamaduni maana yake ni wakala wa mabadiliko au mission yenye malengo ya kuelimisha watu.
Kwa tafsiri.
Hiyo ndio maana ya utamaduni. Kwanza inaanza kama wakala wa mabadiliko.
Hapana.
Utamaduni hauhusi na kuruhusu, tafuta mwalimu wako yoyote, profesa wako yoyote, ongea naye.
Hayo ni matumizi ya utamaduni, sio matumizi ya utamaduni, yaani effect zake.
Nakwambiaje, utamaduni kama utamaduni, utamaduni kama utamaduni, kama wakala wa mabadiliko au mission yenye malengo ya kuelimisha jamii fulani au watu.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hiyo, ongea na profesa yote, niko tayari kwa debate. Ndio tafsiri ya utamaduni. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunaposema kwamba utamaduni wetu ni ule wa kuvaa magome ya miti kwenye vifua, sijui nini, majani kiunoni na kila kitu, kama tutakao tufuate hivyo, yaani kwa sababu utamaduni ni wakala wa mabadiliko.
Fid Q, utamaduni sio mfumo wa maisha wowote. Yaani kwamba sisi tunakuwa na mfumo wetu wa maisha, tumeishi mfumo fulani mpaka unageuka, huu ndio utamaduni wetu, unatafsiriwa hivi, culture kwa maana ya shughuli zetu za kijamii and everything.
Ndio sasa ndio tunarudi katika masuala kama sociology. Ni somo ambalo linahusiana na jamii na maisha yao, au sio bana?
Yeah.
Au na mazingira yanayowazunguka, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo humo ndani katika ile jamii na mazingira yanayowazunguka ndio kuna tamaduni zao, kwamba hawa huwa wana tabia kwamba wenyewe kila Jumapili wanakula maharage. Kuna tabia, kuna tamaduni nyingine wao wakiwa mazao hayaoti wanatambika, zinakuja mvua, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hawa watakopa kwa hawa wapate maharage, hawa watakuja kwa hawa kula maharage, wakati wanajipanga kwenda kuomba mvua huko.
Exactly.
Wakala mabadiliko yenye malengo ya kuelimisha watu upande huo huko. Kwa hiyo inaruhusiwa kuevolve Na unajua hii hip hop ambayo tunaiongelea siku zote ndio ile aliyosema KRS-One ambayo ndo teacher wa hip hop. Anasema kwamba mtu anapotaka kuwa Mkristo mzuri anatakiwa anapatikana kanisani na kila kitu, lakini ukitaka kuwa Mkristo zaidi inabidi uwe unafuata nyayo za Yesu. Anasema lakini ukitaka kuwa Mkristo bora jifanye wewe ndio Yesu. Kwa hiyo unapotaka kuwa mwana hip hop,
Nimeipenda hiyo.
fuata misingi ya hip hop. Lakini
Nakuuliza, kwenye ulimwengu huu sasa hivi tamaduni hata za
tulia kwanza. Unapotaka kuwa mwana hip hop fuata misingi ya hip hop. Hip hop misingi oi.
sawa.
Lakini unapotaka kuwa mwana hip hop bora fanya wewe kama ndio hip hop yenyewe.
Sawa. Swali langu ni simple tu Faridi.
Kwa hiyo akazindua project inaitwa I Am Hip Hop.
Kuna tamaduni nyingi zinavunjika duniani. Tamaduni nyingi zinavunjika duniani. Tamaduni nyingi, yani kwa maana ya yani zinakosa nguvu zilizokuwa nao mwanzo.
Hazivunjiki. Change, mabadiliko hayapingiki. Umeelewa vizuri? Mabadiliko hayapingiki. Mabadiliko hayapingiki kwa sababu kila zama, ndio maana tunasema kila zama na vitabu vyake. Kwa nini kila zama tutumie, kwa nini tusitumie kitabu kimoja? Kwa sababu watakao kuja zama nyingine hawezi kurelate na zama hizi zetu. For instance now nakukumbusha kitu kimoja.
Siwa
Now mwanangu Fidelia kwanza nambeba, nikimbeba anachukua simu natumia hivi. Huko nimembeba. Siku moja nimekaa nashangaa mtu amefungua simu anatumia. Nikajiuliza ukawezaje kutoa password? Kumbe huwa nikimbeba vile anaona aweza pale ngapi, 1 0 ngapi.
wanaona.
Sijui umeelewa vizuri.
Yeah.
Sasa baba huyo ambaye amembeba mtoto, simu ilikuwa kipengele, imechelewa sana kuja.
Yeah.
Ikaja baadaye kama ya meza ile na kila kitu. Sijui umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mabadiliko hayapingiki, na ndio maana tunasema kwamba kila zama na vitabu vyake. Tuwe wepesi ya mabadiliko.
Yes, okay. Yeah, nimekuelewa sana Faridi, na msingi wa swali langu ulikuwa ni kwamba siwafeel vijana sasa hivi wa kwenye hip hop kama wana hip hop utamaduni, wana hip hop muziki tu. Kwa hiyo I don't think, na kadri wanavyoongezeka nazidi kuwafeel wako mbali na huo utamaduni kuliko walivyo mbali na muziki huo. So hiyo ndio msingi wa nani wangu.
Ni kwa sababu wengi hawajataka kuzingatia utamaduni kwanza ni nini. Kwa hiyo ndio maana mimi nimeshia kusema kwamba kujua kurap haimaanishi, na kibao changu kinaitwa Wananiita King, nilisema kwamba kujua kurap haimaanishi unaijua hip hop.
Lakini wana tamaduni zao.
To know how to rap is one thing, na kuijua hip hop ni kitu kingine tena.
Yeah.
Sijui umeelewa vizuri. Kulikuwa kuna debate kubwa Marekani, watu wanabishana kwamba kwa nini wanamuita Mary J the queen of hip hop, so wakati ukimsikiza ni mwimbaji, kuna hip hop wapi?
Sure.
Sijui umeelewa vizuri. Kuna debate kama hizo zilikuwa zinaendelea huko, watu wakapata majibu.
Oh yeah.
So kwa sababu watu wanasema kwamba hip hop is bigger than life, iko hivyo. Sasa turudi kwa hawa watu ambao kushangaa mapiano, wanasahau kwamba hip hop ndio mziki pekee ambao ushawahi kuwa fused na genre tofauti tofauti. Kushawahi kuwa na hip hop rumba, kuna hip hop reggae. Tuko pamoja?
Yeah.
Kuna mpaka hip hop banga, wapiga tena kina Jay-Z, sijui kina Erick Sermon. Atiko, whatever she says I'm not, ile walitupia wimbi mundani.
Kwa hiyo uliofanya nini Fidi?
Hiyo umenielewa vizuri. Kwa hiyo ishawahi kuwa fused na kila aina ya mziki. Umeelewa?
Yeah.
Unasikiza Wu-Tang wana rumba kama charanga fani linaleta linaondoka. Sijui inaitwa la rumba Wu-Tang. Kwa hiyo hip hop ndo mziki pekee duniani ambao ushawahi kuwa unamixiwa na miziki tofauti tofauti na ukakaa vizuri. Sasa waungwana ghafla nowhere waungwana hawataki ya mapiano ya Msauzi, ambaye Msauzi huyo huyo wimbo wake wa taifa unafanana na wetu vile vile, kasoro lugha tuna maneno, jinsi ambavyo sisi ni marafiki wazuri eh?
Tulimaliza hivyo. Nilipenda, niliona Roma aliposti hiyo. Yeah. Niliona Roma aliposti hiyo. So, okay, turudi sasa kwenye Agosti 13, na najua kuna kitu kinaenda kutokea tena. Imekuwa ni kawaida, nimekuwa nashiriki kwenye hii nani na specific nimeifanya hii kwa sababu nitakuwa Dodoma, Fidi.
Yeah.
Nini ambacho kinakwenda kutokea so far Agosti 13?
Agosti hii 13, unajua kihistoria ukifuata vizuri, 2003 nafikiri ndo nilitoa .com. Unajua tangu imetoka .com, .com ni ngoma ambayo ilitoka kila mtu akasema kabisa kwamba Fid Q is one of the rawest na anaelekea kuwa mkubwa wa kazi.
Yeah. Wow.
When .com came out, yeah, FidQ.com came out, kila mtu alikubali kwamba huyu jamaa noma, ana kitu.
.com. Noma.
Lakini prior to that kulikuwa kuna magoma kama Mama Huyu na Yule, Binti Malkia na collabos nyingi za hapa na pale. Kwa hiyo mimi naanza count kuanzia .com ambayo Agosti 13 hii tutakuwa tumefikisha miaka 20. So binafsi naita 20 years of greatness, yani miaka 20 ya ubora. Sio miaka 20 ya kuwa kwenye game, miaka 20 ya ubora. Unafanya kitu watu wanasema kabisa kwamba bana, hiki kitu wow, hiki kitu wow, hiki kitu, na wanapokea kwa wingi. Ndio maana ya ubora. Ubora kufanya kitu na kikapokelewa kwa wingi.
Oh, yeah.
Sijui umenielewa vizuri. Yes, kwa sababu kuna watu wengi wanafanya vitu lakini havina mapokezi yayo kwa
So ni nini ambacho ni ngoma tu? Natamani siku moja nione Agosti 13 kitabu cha maisha ya Fid Q.
No, basically tuna vitu vingi, tuna vitabu, tuna film, tuna nini, lakini tumeandalia vitu vichache kwa ajili ya Agosti 13. It's gonna be like really special.
No.
Usually kama mwaka jana ningeweza kutoa tu vibao viwili and that's that. So this time around I was like, you know what, maybe nitoke nje nikasherekee na hawa watu kidogo. Nilikuwa nabishana na band, nikawa nawaambia kwamba hebu tufanye kitu tofauti safari hii. Wakaniuliza kama kipi, nikamwambia what if tu perform ngoma ambazo hatujawahi kuperform?
Okay.
Kwa sababu kiasi katika show unasikia mwanzo mwanzo utasikia fresh, utasikia baba, kuna mangoma ndani, kuna ngoma kama unanijua unanisikia. Kuna ngoma inaitwa Vina Mwanzo kati mwisho, ushawahi kuisikia ikiperformiwa?
Yeah.
Ukija katika album ya pili hapo kwenda, kuna mangoma kama Kila Siku, sijui Mwana Malundi nini, hajawahi kupigwa.
Well,
Ukija katika Kitaolojia kuna mangoma kama Mzee Mbuzi, kuna ngoma kama Haswa hazijawahi kupigwa. Kwa hiyo kwa nini tusifanye tofauti, tupige vibao ambavyo watu hatujawahi kuviperform?
wow, guys. So anaitakiwa kufika, anafikaje?
Yeah.
Eneo tupe location and everything.
Eneo kama kawaida ni Dar es Salaam. Maeneo ya Mbezi, kuna pale Mbezi katika gas station somewhere Mbezi nyuma pale kuna sehemu inaitwa Upepo Avenue.
Somewhere in Mbezi.
Ndani ya Upepo Avenue kuna chimbo linaitwa Upepo Garden, au sio bana?
Wow.
Upepo Garden ndio hapo panapatikana.
Maarufu sana hilo.
Waswahili samahani kwa kuwasumbua, sio garden, Upepo Garden. Kwa Upepo Garden hapo, au sio, ambayo iko Upepo Avenue, ndio mambo yatakuwa yanafanyika hapo. Alafu watu wamejipanga vizuri, band imetulia. Surprise nilionayo actually, na surprise nyingi, lakini kitu kikubwa pia cha kutazamia, tunaenda kufanya Big Man Cycle live.
Wow. Vijana wote sasa nakosa vitu vingi sana hii safari ya Dodoma.
So we might as well, yeah, so we might as well come up na Big Man Cycle 2, kwa sababu kutakuwa kuna watu wengi watatembezewa kipaza kwa mpangilio maalum na tutarekodi hilo.
Anyway. Oh wow.
Yes.
Hase Fid Q, shukrani sana. Nataka swali la mwisho tu, ukikutana na Fid Q 2003 utamshauri nini?
Tampa 5 kwa sababu ndio ametengeneza foundation hii misingi mpaka mimi kujikuta nipo kwenye renta hivi sasa.
Shukrani sana bro, pamoja sana.
Respect, respect. Peace.
I don't know. Guys, tukutane Jumamosi Star Africa Radio kwa ajili ya round up ya hii saa 9 alasiri hadi saa 10 jioni.